Asante sana Tanzania, asante sana East Africa. Leo nimekuwa mwenye bahati tena kukutana na Bishop Dr. Eliasaph Mathayo, Bishop wa Jimbo la Mashariki, nikizungumzia Dar es Salaam na maeneo mengineyo. Lakini tumefika Kigoma Bitale katika mkutano mkuu wa Christmas na tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza. Kwanza Mheshimiwa, pole na safari.
Ninakushukuru sana.
Tunaamini kwamba umevuka mikoa kadhaa ni kwa neema ya Mungu.
Hakika ni neema na ulinzi wa Yesu Kristo.
Asante sana. Tumekuwa na miaka kadhaa tukiendelea kuja katika mkutano huu mkuu wa Christmas, na labda una kipi cha kuwaambia wale wageni na wanaotufuatilia? Kuna umuhimu gani wa kukanyaga ardhi hii ya Bitale kwa miaka yote kadhaa?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa ni wakati mwingine ambapo kanisa linakusanyika hapa Bitale Kigoma. Kwa ufupi, kama ambavyo Yerusalemu ni kitovu cha Ukristo, ndivyo ambavyo Bitale Kigoma Tanzania ni kitovu cha kanisa la Pentekosto Motomoto. Na Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa Yesu Wayahudi wote walikuwa wakikutana Yerusalemu kwenye sikukuu kadhaa. Kwa mfano, wakati wa Pasaka walikutanika, wakati wa sikukuu ya vibanda walikusanyika. Yaani wanatoka nje ya Israeli wanakuja Yerusalemu, wanaabudu pamoja kwenye hekalu moja, hekalu la Sulemani ama hekalu la Yehoshafat ama hekalu la Herode. Na sisi kanisa hili limeenea Tanzania yote na nje ya Tanzania. Kwa hivi tunakusanyika hapa Bitale ambako ni chimbuko la kanisa moja, ili kuleta umoja na kufahamiana. Mbili, ili kuongeza nguvu ya Roho Mtakatifu baina yetu. Tatu, kukutana na kupanga maendeleo ya kanisa kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao na miaka 5 ijayo, ili maono ya kanisa yatimie.
Asante sana. Kanisa hili limepata uhuru hata kabla ya nchi kupata uhuru.
Ndio.
Ni sababu zipi ambazo zimepelekea kanisa hili kuto kufahamika dunia nzima, ikiwa ni kanisa ambalo ni mama kwa makanisa ya Tanzania?
Biblia inasema kila jambo lina muda wake. Na dhehebu linapoanzishwa, Mungu huchagua mtu mmoja.
Ndio.
Na baada yake huwaleta viongozi wengine ili kutimiza maono yaliyopandwa na mwanzilishi. Na labda niseme kila dhehebu lina kusudi.
Ndio.
Amina. Kila dhehebu lina kusudi. Niseme mpaka sasa kanisa hili limetimiza kusudi la kuanzishwa kwake. Kwanza, kuhubiri kweli ya neno la Mungu bila kupindisha.
Amen. Na nilikuwa nazungumza na askofu mkuu msaidizi kidogo, nikasema kwa nini huduma hii haina mateke ya upako, haina mafuta ya upako, hatusikii chumvi, hatusikii vitu hivyo, na umegusia kidogo hapa.
Ndio. Tayari nimekwisha anza kusema kweli ya neno la Mungu ya kwamba ni nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza ikaponya kansa, ukimwi, ikavunja nguvu za giza, mapepo yakaondolewa, ikafanya maajabu. Na hilo tunalifanya kwa nguvu. Hata kuvaa kwetu, angalia wanawake, utawaona hapa watakavyokuwa wamevaa, hawavai kama wanawake wa dunia. Kwa hivi sisi ni kioo. Sisi ni kioo. Na sasa hivi ndugu mtazamaji, na wewe ni director, mkurugenzi wa Motomoto TV, kwa kazi unayoifanya. Mimi napigiwa simu kutoka Saudi Arabia, napigiwa simu kutoka Afrika Kusini. Unajua kanisa haliwezi likawa na matawi nchi zote za dunia. Kanisa linatakiwa lifikishe injili kwa redio, Kwa televisheni, kwa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Na sasa hivi tunafanya hivyo, na kazi hii unayoifanya ni hiyo.
Amina, amina.
Lakini niseme ya kwamba maono yapo ya kuwepo Tanzania nzima, kwenye kila kata ya Tanzania.
Amen.
Na injili pia ni uchumi. Na sisi kama kanisa tumeanza hapa Kigoma.
Ndio.
Na miaka 60 iliyopita uchumi wa Kigoma ulikuwa mdogo.
Ndio.
Unajua injili inapelekwa. Kwa hivyo wale waliokuwa wanaipeleka uchumi wao ulikuwa chini.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu sasa kanisa liko Dar es Salaam na mimi ni askofu wa Dar es Salaam.
Amen.
Na Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi.
Amen.
Na mimi ninakuhakikishia kwamba miaka 5 ijayo hii Motomoto itakuwa na nguvu zisizo za kawaida, itasikika kwa redio, kwa television na kazi unayoifanya kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu akubariki sana. Miaka iliyopita kidogo, ili nitaliomba kwa ufupi tu, kulikuwa kuna PMC FM hapa na walikuwa wanafanya kazi njema sana ikionekana, lakini miaka kadhaa tena tunaona hawajaonekana kabisa. Ni nini tatizo au kuna changamoto yoyote kuhusiana na vijana waliokuwa wana ndoto kubwa za kuipeleka PMC FM?
Kwanza niseme maono haya yana sehemu katika maono mapana ya Askofu Mkuu Mchungaji Ezra Enoki Mtamya. Daktari Mtamya ana maono makubwa, na ninyi ndio vijana ambao mtayatimiza maono. Na niseme ninyi Motomoto TV ni sehemu ya media ya kanisa zima.
Amen.
Na yeye anaiangalia hilo sana. Na naposema PMC FM ilikuwa ndani ya haya maono makubwa ambayo na wewe unafanyia kazi.
Amen.
Kwa hivyo mimi niseme PMC FM haijafa, bali tumechukua mtazamo mwingine wa mitandao ya kijamii zaidi ili tuwafikie watu ambao hawajafikiwa. Unajua wakati ule PMC FM ilikuwa inafanya kazi kwenye mikutano tu. Kwa hivyo haiendi mbali, Watanzania hawajui tunafanya nini. Kwa hivyo yale maono yako ndani ya maono ambayo ninyi Motomoto TV mnayabeba, kuhabarisha watu, kuhubiri Injili na kutangaza matendo makubwa ambayo Yesu Kristo anayafanya. Kwa hivi bado ipo, hao vijana wataendelea kufanya kazi wakati ambapo tutakuwa tumetengeneza redio ya kanisa. Na mimi niseme muda si mrefu tutakuwa na redio rasmi ya kanisa na ninyi mtakuwa watangazaji.
Mungu akubariki sana. Na waandaa vipi vijana wa kanisa la Pentecost Motomoto Church ili kuendelea kuilinda hii injili ambayo ina kweli yote?
Mkurugenzi wa Motomoto TV, niseme kanisa huanza kwa watoto miaka 5 mpaka miaka 7, miaka 8 mpaka miaka 12. Hapo ndipo imani inapojengwa. Na kama kanisa tuna madarasa yanayofundisha imani na kweli ya Biblia toka miaka 5 mpaka miaka 12 ambapo wanamaliza shule ya msingi darasa la 7 kwa sasa. Na kuna mafundisho rasmi kuanzia miaka 13 mpaka 17 kabla ya kuingia miaka 18. Lakini tunalifanikishaje hilo? Tuna vyuo vyetu vya Biblia. Dar es Salaam tuna Trinity College of Theology ambayo inafundisha wachungaji na wasio wachungaji. Tunahitaji kuwa na walimu ambao sasa watakuja kufundisha kwenye kila tawi la Motomoto. Lakini mahali hapa Bitale tuna chuo cha Biblia ambapo pia watu wanajifunza, Faith Home Bible College. Tunafahamu ya kwamba kuna mafundisho mengi potofu sasa hivi kitaifa, na watoto wetu ama kizazi cha vijana, vijana wa leo ni watu wa mtandao. Wanakwenda kwenye YouTube, wanakwenda kwenye Instagram, wanasikiliza mafundisho mengi. Tunajitahidi ya kwamba hawatapotoka. Yale tuliyopata kutoka kwa Askofu Mathayo Sulemani na waanzilishi wote wakatukabidhi sisi maaskofu wa leo, basi tuko tayari kuwakabidhi vijana, na ninyi niseme mwe tayari vijana kupokea mafundisho yaliyo kweli.
Mungu awabariki sana. Kipindi cha huu mwaka 2025 wakati wa uchaguzi mpaka sasa tumempata rais, kumekuwa na disaster kidogo. Unawaambia nini Gen Z?
Kwanza niseme Kwa Gen Z Tanzania, Mungu anawapenda. Na Biblia inasema katika waraka wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 14, Yohana anasema nimewaandikia ninyi vijana, kwa kuwa moja, mna nguvu, pili, mmemshinda shetani, na tatu, neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Vijana. Amen.
Sasa hili la neno la Mungu kaa ndani yenu ndio Gen Z walisikie ya kwamba neno la Mungu likaa ndani yao, kila ambacho wanakitaka ndani ya taifa hili watakipata, kwa sababu kila kitu kinatoka kwa Yesu Kristo. Nami nimshukuru Mungu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na nimpongeze kwa kuchaguliwa tena kuendelea kuiongoza Tanzania, nchi nzuri ya Tanzania kwa miaka 5 mingine. Na zaidi ya yote niseme amefanya kazi kubwa, mwanamke wa kwanza rais wa Tanzania.
Amen.
Kazi kubwa sana. Na niwaambie wa Tanzania, kama kiongozi ana maono ambayo Mungu ameweka ndani yake, na mimi kama askofu, kama kiongozi wa dini, nina jukumu la kumwombea.
Ndio.
Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba nina jukumu la kumwombea rais ili awe na hekima, awe na ufahamu, aiongoze Tanzania katika amani na utulivu. Yaani unachokitegemea kutoka kwa rais kinatokana na wewe unavyomwombea. Mungu ampe neema.
Neema.
Nami nina hakika miaka 5 mingine ijayo, na kwa sababu ameunda wizara ya vijana ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Joel Nanauka, ninajua Gen Z matakwa yao yatachukuliwa, watawekwa kwenye mfumo, mahitaji yao yatawekwa kwenye mpango wa maendeleo.
Ndio. Ndio.
Wanachotakiwa wamtegemee Mungu na wasirubuniwe na mtu mwingine kutoka nje ya taifa jingine. Hii Tanzania ni nzuri sana, hakuna nchi kama Tanzania kwa rasilimali, kwa aina ya watu, tunapendana, Wakristo, Waislamu.
Tanzania.
Mimi nimezunguka dunia hii, Far East, sijui Dubai, Americas, hii Afrika yote, lakini siwezi kukaa nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Watu wanaionea wivu Tanzania. Gen Z, someni sana, jifunzeni neno la Mungu, iombeni Tanzania, kuna neema. Uchumi ni wenu na tunawategemea muweze kurithisha nchi hii kwa vizazi vijavyo.
Mungu awabariki sana. Tanzania imekuwa na vyuo vingi sana na tuna wanavyuo wengi wako mtaani na hawana kazi. Unaweza ukawa na neno gani kwao kwa ajili ya kuilijenga taifa la Tanzania na kuilinda amani ya Tanzania?
Kwanza niseme elimu ni ujuzi unaomwezesha mwanadamu kuweza kutatua matatizo katika maisha yake. Unamwekea ujuzi kuweza kufanya kazi, na kazi sio lazima iwe kazi ya kuajiriwa na serikali ama kazi ya kuajiriwa na makampuni. Unapopewa elimu, tunategemea kwamba ufahamu wako umeongezeka. Kwa hivyo unaweza ukatumia fursa za kiuchumi mahali ulipo kuweza kuleta kitu kipya. Ndugu yangu, hakuna tajiri duniani ambaye ameajiriwa na serikali.
Amen.
Matajiri wote ni wale ambao wanaitumia ardhi vizuri.
Ndio.
Matajiri wote ni wale waliojiajiri.
Amen.
Kwa hivi kazi kubwa ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha vijana, wananchi wanapata ufahamu. Na dunia nzima hakuna serikali inayoajiri wa vijana wote ama wananchi wote. Ni 5% tu ya ajira ya watu katika nchi wanaajiriwa na serikali, na asilimia nyingine kama 10 inaajiriwa na sekta binafsi.
Wanaweza kupata.
Kwa hivyo kuna asilimia kama 80 ambao ni sekta tunasema isiyo rasmi, hawajaajiriwa na serikali. Kwa hivyo vyuo vyetu viendelee kudahiri, viendelee kuzalisha watu wenye ujuzi wa teknolojia, hasa teknolojia ya habari na mawasiliano, teknolojia ya sayansi na udaktari, kwa kuwa huko ndiko ambako vijana wanaweza wakajiajiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tusikate tamaa. Mimi ninajua serikali inafanya mambo makubwa, na hata hivi nimeona wametangaza ajira 12,000, lakini ni nini ikiwa kwa mwaka 100,000 wanamaliza vyuo vikuu?
100,000 wanamaliza vyuo vikuu.
Sasa tunafanya interview hata nitaongea.
Kama 12,000 ni ajira kwa mwaka na 100,000 wanamaliza kwa mwaka, kuna gepu kubwa sana. Lakini nimshukuru Mungu ya kwamba kila mwenye elimu atapata kitu cha kufanya. Wasidharau kazi, waanze chini, watainuka. Mtu anaweza akaanza kuuza matunda
Ndio.
barabarani, hata kama una degree, baadaye akapata wazo ninunue ardhi, halafu akapanda hayo hayo matunda, matikiti, maembe.
Ndio. Ndio.
Baadaye atakwenda benki, atachukua fedha, ataanzisha kiwanda cha kutengeneza juisi. Msomi wa chuo kikuu amekwisha kuwa investor, amekwisha kuwa investor na atakuwa na kampuni yake.
Na atakuwa na kampuni. Asante sana. La mwisho kabisa, unawaambia nini wale ambao watafika kwenye mkutano huu? Na najua mnaelekea kwenye vikao vikubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkusanyiko huu unapata kile ambacho Mungu amekiahidi kwao. Unawaahidi nini wale watu wote watakaofika kwenye mkutano huu? Watarajie kupata nini?
Mambo matatu. Wale ambao watafika Yerusalemu ya Pentekoste Motomoto Church mwaka huu, na wale ambao kupitia kazi yenu njema Motomoto TV watatuangalia katika mitandao ya kijamii.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza, wataisikia injili ya kweli inayookoa, na popote walipo, mahali hapa, wakiwa Dar es Salaam, wakiwa Pemba ya Unguja, wakiwa Dodoma, katika kusikia na kuona wataponywa kwa injili, kwa neno la Mungu lililo moto.
Amen. Amen.
Kansa, magonjwa yoyote yale, na ikiwa wana shida mbalimbali, basi wamwamini Bwana kwa injili itakayohubiriwa mwaka huu, kila kitu kitawezekana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili
Yeah.
ni kwamba Tanzania hii kama ulivyosema, tumepita katika shida kidogo wakati wa uchaguzi. Ndugu yangu, haikuwa tu katika ulimwengu wa damu na nyama, nguvu ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Shetani akitaka kuimeza Tanzania, Freemasonic na Illuminati wakitaka kunywa damu. Kusanyiko hili, jambo jingine linalokwenda kufanya kwa siku hizi, kwa wiki hii, ni kuomba na kuvunja kila nguvu za giza na kila kilichoinuka juu ya Tanzania kinyume na kusudi la Mungu katika Tanzania, kinyume na serikali inayoongozwa na Dr.
Amen.
Samia Suluhu, na Tanzania iendelee kuwa na utulivu na amani. Kwa hivyo wajue sisi kama kanisa kuna kitu tunakifanya katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya Tanzania. Lakini jambo la tatu ni kwamba kila atakayefika hapa hata rudi alivyokuja, ataondoka na kitu kipya, ataondoka na neema kutoka kwa Bwana, ataondoka na kibali kutoka kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kusanyiko hili, nami nichukue nafasi kuwaalika watu wa kata ya Bitale, wilaya ya Kigoma na mkoa wa Kigoma, ya kwamba tuko Bitale, kata ya Bitale, waje. Kuna jambo linakwenda kubadilika katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ninavyotabiri, hivyo ndivyo ninavyoamuru. Amen.
Neno la mwisho kabisa kwa ufupi sana, Askofu Mkuu Dr. Ezra Mtamya ni mtu wa namna gani?
Naweza nikamwelezea Askofu Dr. Mtamya kwa mambo matatu.
Ndio.
Mmoja, mtu mwenye maono. Mbili, mtu mwenye moyo uliopondeka.
Ndio.
Na tatu, mchungaji mwema.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Asante.